Narudia tena. Feisal nataka nijue akiweka wazi gharama ya kufungua kesi ni shilingi ngapi, mimi kama mtoto wa nabii mkuu nitamlipia gharama yake yote.
Hapa tupo na mchungaji Mashimo ama Nabii Mashimo. Leo hii tunahitaji atuambie, maana anasifika sana mitandaoni, ana trendi kila sehemu. Mchungaji Mashimo, mchungaji Mashimo. Leo hii tumekuletea live hapa kwenye hizi exclusive. E bwana, atatuambia zile trendi zake ni za kweli, unabii wake ni wa kweli ama ni wa kubangaiza tu au wa kuokota okota? Maana sasa hivi wamechipukia watu wengi sana, wachungaji wengi ama manabii wengi wa uongo. Je, yeye ni wa ukweli ama sio wa ukweli? Hizi zote atatuambia yeye mwenyewe Nabii Mashimo. Nabii Mashimo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana apewe sifa.
Amina, amina. E bwana, hizi trendi zinazotrendi mitandaoni sasa hivi zinazosema kwamba Nabii Mashimo sio nabii wa kweli, je, hili wewe unalifikiriaje au unalichukuliaje?
Wanasema wao watasema, wakichoka watalala, basi waangalie kazi zangu wanazozifanya ni za kweli, msa za kweli, majibu na wao sio mimi. Mimi najua ni mtumishi nabii wa kweli.
Lakini ukiangalia vitu unavyovifanya vinatenda kweli?
Kwani usione? Wewe si mwanahabari? Wewe usione?
Lakini unafanya kwa jamii.
Sawa, uoni? Wewe vyombo vyenu hapa wewe vinaonyesha habari zangu. Je, mama hayatokei? Wewe ndio waambie wananchi. Sababu nyinyi ndio mnasimama kurusha habari zangu. Wewe ndio waambie wananchi kwamba ni wa uongo ama ni wa kweli, kulingana na mambo unayoyaona unayofanya.
Ni ya kweli zaidi.
Basi ni nabii wa kweli.
Sasa hapa kuna kinazo trend sasa hivi kuhusu masuala ya Yanga, maana wewe ndio mtabiri wao. Yanga tangu imeanza kuingia kwenye robo fainali, nusu fainali mpaka kwenye fainali, inasemekana wewe ndio mtabiri wao. Je, hili pia unalizungumzaje? Utabiri wako, watu wengi wanasema kwamba huwa anatabiri baada ya matokeo kutokea na sio kabla ya matokeo. Hili pia unalizungumziaje?
Tarehe 25 nilifanya mkutano wa vyombo vya habari hapa. Wewe ulikuwepo kuwepo?
Tulikuwepo.
Mlikuwepo. Nitabiri nini? Nilichotabiri matokeo yakatokea.
Kilitokea hicho.
Sasa hiyo nimetabiri mchezo wa tarehe 28 kwamba Yanga watafungwa sababu nimewanao siko pamoja nao baada ya kudhulumu kutoa ile sadaka kwa ajili ya Mungu niyemtumikia. Walifungwa hawajafungwa. Na nikasema tarehe 27 nitarudia, na tarehe 28 kabla ya mechi nikasema, na nikasema yote yakatokea.
Sasa hili utasema baada, maana leo hii umefanya exclusive interview, pia umefanya interview na vyombo vya habari na kusema kwamba Yanga wasipokupa milioni 20 wewe kwao watafungwa. Je, tunahitaji kwamba watakapokuletea basi uite kwa vyombo vya habari, bwana, leo wameniletea Yanga watashinda, na kama hawajakuletea basi pia useme leo hawajaniletea hela yangu milioni 20 na Yanga itafungwa.
Na ndio maana nasema hivi, Yanga wakiiweka hela kwenye akaunti au wakinipatia mkononi, nitatangaza. Vyombo vya habari vitaitwa, vitajulisha, na nitawaambia na kule wanapokwenda Waarabu watafunga goli ngapi. Mimi ndiye nina password ya ushindi wa Yanga. Ushindi wa Yanga upo mikononi mwangu, sio chochote yule.
Sasa wewe ni mtabiri au ni mchungaji? Tunaomba tuulize kitu kimoja kuhusu sakata la FEISAL. Wewe ukiliangalia linaelekea wapi?
Swala la FEISAL, kinachoendelea na aibu kwa Yanga. Huwezi kulazimisha mke ambaye hutaki aendelee kuwa mke wako. Huwezi kulazimisha mtoto uliyemzaa aendelee kuwa kwenye utawala wako. Huwezi kulazimisha. Huwezi kulazimisha jambo kama hilo. Kwa hiyo lazima ifikie hatua mpokelea watu. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha. Kwa hiyo lazima tuende kwa utaratibu na lazima tujue nini kinachofanyika. FEISAL yeye ameomba kuvunja mkataba. Na maana kwamba Yanga haitaki, ameichoka au hanufaiki, amejipambanua jana kwamba kwa kiwango chake hanufaiki na yale anayopata Yanga. Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha melewa akaendelea kuwa ndani yako. Aweze kama inawezekana, wakimlazimisha ingia uwanjani acheze chini ya kiwango awafungishe.
Wewe kama nabii alitoa nani kwamba anahitaji FEISAL kusaidiwa, Kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ulijitolea vipi? Unamsaidia ama ni vipi?
Sijajitolea chochote kile isipokuwa ninacho kiplani. Nataka nijue gharama halisi za kufungua kesi, anapotaka nimlipie gharama zote.
Eh? Rudia mchungaji.
Narudia tena. FEISAL nataka nijue akiweka wazi gharama ya kufungua kesi ni shilingi ngapi, mimi kama mtoto wa nabii mkuu nitamlipia gharama yake yote
bila wasiwasi.
Bila wasiwasi. Mimi sitaki mchango. Kwa nini nimchangie? Siwezi kumchangia. Mimi nitamtoa gharama zote za kesi. Akisema tu ni yaani gharama halisi za kufungua kesi shilingi ngapi, nitampa na yote.
Nabii Mashimo, kuna tetesi zilikuwa zinaenea kwamba wanasema mke wa Nabii Mashimo alikuwa ni Muislamu. Hivi ni kweli hizi zinazotembea?
Siwezi kuzungumza mambo ya familia yangu kwenye mitandao ya kijamii. Naheshimu familia yangu, naipenda familia yangu. Tuzungumze na ya kwangu, sio familia.
Hiyo sio kweli lakini.
Tuachane mambo ya watu, kuzungumza maisha yangu mimi mwenyewe. Achana mambo ya familia.
Basi sawa, twende tena kwa Yanga. Bwana, hapa imetokea hali kama imemtukana sana Mgunda. Hili pia unalizungumziaje? Matusi kumwita yeye ni handazi, handazi na Mgunda bora handazi. Hili pia unalizungumziaje?
FEISAL huyu nani Ally Kamwe amekosa tu ile hekima. Yule ni babake kabisa kumzaa. Ni hekima tu amepungukiwa. Naomba tu Mgunda tu amsamehe. Yeye ni mtoto asiyejielewa. Yeah.
Eh?
Yeah.
Kweli.
Ni mtoto asiyejielewa.
Kweli Ally Kamwe hajielewi kweli?
Angejielewa singemtukana, yule ni babake.
Tuelekee kwenye mchezo. Kwani mimi nataka nijue zaidi. Mchungaji, wewe ni Yanga ama Simba?
Mimi ni shabiki wa Yanga wa kuzaliwa. Mungu alivyoniita nikajiondoa kwa ushabiki wa mpira.
Eh?
Mimi ni shabiki wa Yanga kuzaliwa. Nimeanza kumtumikia Mungu kasi na nini sema tabaka timu. Ndio maana akiniambia Yanga inafungwa, sema Yanga inafungwa. Simba inashinda, Simba inashinda, full stop.
Tupe historia ya maisha yako kidogo.
Historia yangu ni ndefu sana, muda hautoshi.
Tupe hata dakika 5 tu Nabii Mashimo, watu wakutambue historia za Nabii Mashimo mpaka kufikia hapa, kuna nini kilitokea na kitu kilitokea.
Muda hautoshi. Historia yangu nilikuwa mavumbini. Yesu akanikumbuka, mtumishi wake nabii mkuu akaninua, akanitoa mavumbini na akaniketisha pamoja na wakuu. Hiyo ndio historia yangu.
Asante sana.
Nilikuwa sina kitu, leo nina kitu.
Eh?
Yeah.
Ulikuwa maskini.
Na leo nina kitu.
Asante sana.
Yanga mimi ndiye niliyeitabiria habari ya kwenda nusu fainali, na Yanga ni kweli inatakiwa kubeba kombe la Afrika, na ndio maana nikawaeleza viongozi wa Yanga watoe sadaka. Nimekataa sadaka za wanachama, zimekuwa zikitolewa sadaka na mashabiki wa Yanga, lakini viongozi hawatoi hizo sadaka. Na niliwaambia wazi kabisa kwamba viongozi wa Yanga kila goli moja, sababu nikitabiri nawaambia leo Yanga itashinda magoli kadhaa, kwenye kila goli moja mtanipa milioni 1 kama sadaka.